Hello, habari, karibu sana, karibu katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Namtike au Isa Hamis Namtike. Twende sawa, twende sawa. Leo hii nakusogezea kitu kingine kipya au mwendelezo, kwa maana jinsi gani kuweza kupika ubuyu wa Zanzibar. Ubuyu wa Zanzibar au wengi wao wanaita ubuyu wa Babu Isa. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii kipindi uweze kupata uhondo, uweze kupata maarifa juu ya utengenezaji au upikaji wa ubuyu wa Zanzibar. Wengi wanapata changamoto, kwa hiyo leo ushapata suluhisho. Lakini kabla ya yote, kwanza niweze kukusogezea fursa nyingine kwamba kuna vitabu vya mwongozo tushaviandaa tayari, unatumiwa kwa njia ni soft copy, kwa hiyo unatumia kwa njia ya email au WhatsApp. Kuna jiajiri kwenye usindikaji, pia kuna jikwamue kiuchumi. Chochote kile utakachokihitaji utatumia content kwanza, kwa maana yaliyomo, afu baadaye ukilizika na yaliyomo unapewa kiwe cha usindikaji au kiwe kitabu cha kawaida ambacho kinahusisha sabuni, batiki na vitu vingine. Kwa hiyo karibu sana WhatsApp uweze kupata kitabu. Naam, twende katika somo la leo, jinsi gani kuweza kuandaa ubuyu wa Zanzibar kwa kipengele cha, kwa maana ubuyu wa Zanzibar lakini aina ya vanilla, kwa maana ubuyu wa vanilla. Twende pamoja. Kwanza unapaswa kuwa na mbegu zenyewe za ubuyu, unapaswa kuwa na ladha yenyewe ya vanilla. Usione beseni iko hivyo leo, kwa maana hiyo siku ambayo, kwa maana nilikuwa nafanya kazi, kwa maana nimeshuti video ya kwanza nikashuti ya pili, kwa maana aina tofauti tofauti za ubuyu. Pia nilikuwa na hizo order, kwa hiyo nimezikamilisha, mambo yanaenda vizuri. Ya, ukishakuwa na mbegu, ukishakuwa na vanilla, unapaswa kuwa na vitu vingine lazima uwe navyo. Kwa maana lazima uwe kwanza na sukari. Sukari ni muhimu sana. Ukishakuwa na sukari, kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho, unapaswa kuwa na rangi. Rangi inaweza kuwa nyekundu, inaweza kuwa kijani, lakini rangi pendwa kabisa ni nyekundu. Pia unapaswa kuwa na iliki kama hiyo hapo. Iliki utaelekezwa jinsi gani ya kuweza kuweka katika sufuria lako ambayo utakuwa unatumia kama kupikia. Pia unapaswa kuwa na pilipili manga. Pilipili manga sio lazima sana, sio lazima, kwa maana pia unapaswa kuwa na unga wa ubuyu. Nilikuwa nazungumzia kuhusu pilipili manga, sio lazima kwa sababu wengine hawapendi ubuyu ambao una pilipili. Pia wengine wanapenda ubuyu ambao una pilipili. Kwa hiyo sasa cha kufanya, unaweza kutengeneza ubuyu aina zote mbili. Uwe wa vanilla lakini ambao una pilipili, na unaweza kuwa wa vanilla lakini usio na pilipili. Pia ni vyema katika soko la, amini, katika ubuyu wa Zanzibar ukawa na vifungashio. Vifungashio ambavyo ni classic ninavyozungumzia, kama unauza reja reja, lazima uwe na vifungashio ambavyo vinafaa kama hivyo hapo. Twende darasani moja kwa moja. Unaandaa jiko lako, sufuria ile, kwa maana sikutaka kuliosha sababu huo, kwa maana nilipikia ubuyu mara ya kwanza, kwa hiyo nikaona ni sio mbaya kutumia hivi. Ya, kwa hiyo hivyo utaweka maji, iliki pamoja na pilipili manga unakorogea pembeni kwanza. Kwa maana utatia maji kidogo, utakorogea, baadaye utaenda kumiminia katika lile sufuria ambalo liko jikoni na ulishaweka maji. Kwa hiyo ukisha koroga koroga katika kikombe, utashakorogeka vizuri tu. Baadaye unachukua unaenda kumiminia katika sufuria lako ambalo lilikuwepo na maji, ile ambalo liko jikoni vile kama unavyoona hapo. Ukishaweka hivyo, utaendelea kukoroga koroga kidogo ili ichanganyike hivyo. Hatua zingine utafuata, ndio maana nikasema husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hichi kipindi. Naam, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa Babu Isa ni fursa sana. Ni fursa ambayo haupaswi kuifumbia macho wala masikio. Unapaswa kufungua macho yako ili kuweza kuona jinsi gani ya kuweza kufanya. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Hapo kwa maana naweka rangi, kwa maana utaweka rangi, utaweka ladha yako ambayo ya vanilla kama nilivyosema mara ya kwanza. Ukishaweka hivyo vitu vyote, utaendelea kukoroga, afu baadaye utaweka kitu ambacho kinafuata, tutaona jinsi gani ya kuweza kuweka. Ukiweka rangi inabidi ukoroge pamoja, ukishaweka na ile ladha unakoroga ili iweze kuchanganyika kwa kila sehemu, kwa maana maji yetu yabadilike kwa either kama unatumia rangi nyekundu yawe nyekundu, kama unatumia rangi nyingine basi either kijani basi iwe kijani. Na pia kuna ukishaweka hiyo rangi na ukaendelea kukoroga, kwa maana hatua ambayo inafuata unaweza kuweka sukari, na ukishaweka sukari yako, kwa maana inabidi uendelee kukoroga. Lengo la kukoroga ni kuweza kurahisisha kuyeyushaji wa sukari. Sukari inabidi iyeyuke kabisa, isije ikaganda chini kama unavyojua, kwa maana sukari ikipata joto na sifa ya sawa, inaweza ikayeyuka pili kaganda. Kwa hiyo isije kaganda katika sufuria letu chini kabisa kule. Hivyo unapaswa kuyeyusha hivyo. Baadaye ikishakuwa tayari shira yako kama inavyoonekana hapo, utamiminia tu katika sufuria, amini katika beseni ambayo lina mbegu ushaliandaa tayari. Unaanza kukoroga. Unapaswa kuwa mwepesi wa ukorogaji, kwani shira ikishaiva tayari ni haraka sana kuganda. Kwa hiyo jitahidi kukoroga kwa haraka haraka kama unavyojionea hapo, ili mambo yaweze kwenda sawa. Pia hapo utakuwa unaongeza unga wa ubuyu, utakuwa unaongeza hadi ile hatua ambayo itakuwa ni mzuri, hapo itakuwa tayari kama unavyojionea. Sasa kitu kingine cha kuzingatia, kwa maana tuna madarasa ambayo tunafundisha wanafunzi walio wengi, tunafundisha kwa njia ya WhatsApp au tunasema online training. Watu ambao wapo tayari kwa maana kupata maelekezo ya ziada ambayo inaweza kuwasaidia au kuwapa mwongozo, hususan vipimo kwa kila kitu, kwa sababu bila vipimo ubuyu hauwezi kuupatia, hauwezi kuutengeneza. Kwa hiyo wapo ambao wapo tayari wameshafika WhatsApp wanajifunza ubuyu wa Zanzibar, aina zote zipo kama 6 hivi. Wanapata hayo mafunzo, wanatengeneza, wanauza kwa jumla, wanapata pesa. Kwa na wewe ukiwa interested na hichi kitu, basi karibu sana darasani WhatsApp. Unaweza kuchukua namba hapo au unaweza kubofya link iliyopo kwenye description ukafika WhatsApp, ukaomba mwongozo ukapewa, utachangia kidogo, kwa maana elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Kwa hiyo ni vyema sasa ukapata elimu ambayo ipo complete kuliko kubahatisha kubahatisha kubahatisha, mwisho wa siku unaingia hasara, una panic, unaacha kufanya kazi. Ujasiriamali unalipa, ubuyu wa Zanzibar ni biashara tosha, ubuyu wa Zanzibar unalipa. Sasa ukishaweka unga unakoroga, utaacha kwa dakika takriban 8 hadi 10. Kwa maana utaacha kwanza, baada ya hapo utarudia tena, utakoroga hivyo. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo. Sasa utakuwa unaangalia, je, ubuyu wako ni mbichi sana au vipi? Kama ni mbichi sana, kwa maana utaongeza unga wa ubuyu kidogo. Ukishaongeza unga wa ubuyu kidogo, basi utaendelea kukoroga. Namna ya ukorogaji ni ule ule, kwa maana inabidi hakikisha speed ya unaotumia kukoroga basi iwe mzuri, kwa maana ili unga uweze kusambaa katika kila mbegu ambayo umeweka pale, utakuwa unaongeza unga hivyo. Angalizo, ubuyu wako usiwe kama ugali, kwa maana usikaze sana. Kwa maana ninavyosema utakuwa unaongeza unga mwingine, basi anaweza kuchukua hata kilo 3 za unga akaweka. Sio hivyo, kwa maana unapaswa kuzingatia vipimo, unapaswa kuzingatia vipimo ili ubuyu uwe konki. Kumbuka ubuyu wa Zanzibar au ubuyu wa Babu Isa wengi wanaoita kama ubuyu mbichi. Kwa sababu gani wanaita ubuyu mbichi? Kuna ubuyu mwingine wa mbegu au ubuyu wa punje ambao ulikuwa ni mgumu sana, au tuseme niseme mgumu basi niweze kusema ni mkavu. Yaani unakuwa mkavu, unakuwa unga unga kabisa japokuwa ni wa mbegu. Ipo hivyo. Kwa kama unavyoona hapo ubuyu wetu tayari ushakamilika. Yaani simple. Cha kuzingatia au kuna tu maelezo ya ziada ambayo unapaswa kuwa nayo kama unataka kutengeneza ubuyu. Maelekezo ya ziada au vipimo. Vipimo ndo kila kitu. Bila kipimo lazima utaenda tofauti. Bila kipimo lazima utajaribu mara nyingi, bila kipimo utapata hasara. Kwa hiyo ni vyema kuungana na wale waliopo darasani ukatoa kitu konki kama hiki hapa. Ukishatengeneza ubuyu wa Zanzibar unalipa, unalipa. Ewe mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mdogo wangu, ubuyu wa Zanzibar unalipa. Sadoli ndogo kabisa ni shilingi 15,000 hadi 16,000, 17,000. Lile plastiki ndogo shilingi 35,000. Kwa hiyo kwa nini usilipe? Karibu sana darasani. Asante kwa kuangalia.